Hii ni Habari Kwanza.
Mashabiki wengi wa Marioo wanashangaa ni kwa nini verse za Louis zimeondolewa kwenye nyimbo ya Lonely ambayo inapatikana kwenye album ya thekidyouknow. Kama unakumbuka vizuri, moja kati ya challenge ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na album ya Marioo, basi nyimbo ya Lonely ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ina challenge nyingi sana kupitia kwa mastaa wote hao wawili, namzungumzia Marioo pamoja na Louis, ambao waliweza kuiachia ngoma hii kama challenge, huku wote wakiposti kwenye mitandao yao ya kijamii na kuipush kwa mashabiki kuonyesha kwamba ngoma iko poa kabisa. Na ngoma baada ya kutoka iliendelea kufanya poa mtaani na kufanya vizuri kabisa. Sasa kwa sasa nyimbo hiyo kwenye verse za Louis ambazo aliweza kuziingiza zile za mwanzoni hazipo kabisa kwenye platform zote ambapo nyimbo hiyo inapatikana. Nazungumzia Audiomack, Boomplay, YouTube, kote verse hazipo. Sababu kubwa ambayo imepelekea ni kutokana na kupishana kwa mapato ya wasanii hawa wawili, yani lebo ya Marioo ya Bad Nation pamoja na lebo ya Louis Legacy Record, ambayo mkataba ulikuwa unasema kwamba kila mmoja inabidi apate mapato fulani kutokana na ngoma itavyoenda. That's why makubaliano yao hayakuwa sawa mpaka ikapelekea nyimbo hiyo kushushwa chini na kuweza kuachwa mistari ya Marioo peke yake. Ukienda kuisikiliza kwenye platform zote, basi kwa sasa hautaweza kuisikia verse za Louis au utazisikia kabisa. Mistari ambayo imebakia sasa hivi ni mistari ya Marioo peke yake, na namaanisha verse za Marioo peke yake. Sababu kubwa ni kwamba wakati ngoma inatoka, kila lebo ilikubaliana mapato ya sehemu fulani. Unajua, kutokana na professionals za lebo, basi kuna mikataba ambayo mnakuwa mnaingia before kutoa ngoma, kwamba ngoma inapotoka basi kuna mapato lazima yawe yanapatikana kwa msanii husika ambaye ameweza kushiriki kwenye hiyo ngoma. Sasa kwa upande wa Louis na Marioo hawakuweza kuelewana sawa, that's why album ilitakiwa iweze kusikika mtaani, na ndio maana album ikaweza kuachiwa, lakini makubaliano hayakuweza kwenda sawa kati ya Bad Nation na lebo ya Louis ya Legacy Record. Unajua kabisa kwamba Louis sasa hivi anafanya kazi serious kabisa na lebo yake ya Legacy Record. That's why mpaka sasa hivi nyimbo hiyo imeweza kushushwa, lakini kwa wasanii wenyewe hakuna tatizo lolote. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza labda Marioo ameweza kuishusha nyimbo hiyo kutokana na kutokuwa na maelewano na Louis. Hapana, maelewano kwa wasanii yako sawa kabisa, maelewano yako vizuri na hakuna tatizo lolote. That's why wasanii wenyewe wanaendelea kuwasiliana vizuri kabisa, na inategemewa nyimbo hiyo kurudi tena pale mazungumzo yao yatapoenda vizuri. Na sababu kubwa ya kushushwa ni kuogopa ile copyright take down kutokana na makubaliano kutokwenda sawa. Unajua masuala ya lebo bwana, hayaangalii mna uhusiano na namna gani. Inapokuja swala la kazi basi wote mnakuwa serious. So that's why ngoma ya Lonely sasa hivi haipo tena kwenye, ni verse za Louis hazipo tena kwenye platform zote ambapo nyimbo hiyo ilikuwa imewekwa. Sasa hivi zimebaki tu verse za Marioo mwenyewe ambazo ameweza kuziingiza. Ukienda kuisikiliza nyimbo hiyo kwa sasa hivi basi hautaweza kuzisikia zile verse za Louis ambazo zilikuwa mwanzoni. Lakini kwa mujibu wa wao wenyewe wanasema kwamba kama maelewano yakiweza kwenda sawa, basi nyimbo hiyo itaweza kurudi tena na kila kitu kitaenda sawa. Na kwa upande mwingine, moja kati ya story ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Harmonize ambaye anatarajia kufanya show yake tarehe 25 siku ya Christmas, ambaye yeye ameweza kuwanyoosha wasanii wenzake bwana. Kupitia Insta story ya Harmonize ameweza kuandika kwamba dear artists, kama nishakupa hit hata moja, usiponunua ticket kwenye show yangu, yani usipochukua meza kwenye show yangu Disemba, hatutaongea tena. Hii ndo itaonyesha upendo and unafiki kwa wasanii wenzangu, na let's go some love, let's see some love kutoka kwa wasanii. Anasema kwamba oya, let's go Harmonize 2022.
Ticket out tomorrow air. Ni Harmonize huyu ambaye ameweza kufunguka na kuwanyoosha, na anakwambia kwamba sijawahi fanya wimbo na msanii yoyote kwa Tanzania nikamwambia alipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo wa msanii Tanzania usiwe hii, so usiponunua meza au tickets unaniwekea ni kama unanidharau. Hatutoongea wallahi billahi. Wacha tuone Disemba 25. Hata ukiwa na show nje ya Dar es Salaam hiyo tarehe 25 Disemba, nunua meza au tickets wape watu. Stop playing. Comment yako ni nini kuhusiana na Harmonize kuweza kuambia wasanii wenzake hivyo kwamba bwana mnunue ticket, kama mnunui ticket basi urafiki utaweza kuondoka? Let me know on comment section uweze kuniambia kwamba ni sawa msanii kuweza kuwalazimisha wasanii wenzake waweze kununua meza na ticket, wasiponunua basi maelewano yao hayatakuwa sawa. Let me know on comment section uweze kuniambia kama unaona iko sawa. Lakini kwa upande mwingine, moja kati ya story ambayo imeweza kutufikia Habari Kwanza ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz ambaye ameweza kufikisha viewers bilioni 2. Huyu ni mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava, and of course tunajua kwamba kiasi gani anawakilisha kipande cha mbele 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 kabisa kupitia muziki wa Tanzania, na amefikisha jumla ya viewers bilioni 2 katika channel ya mtandao wake wa YouTube. Diamond ambaye jina lake halisi ni Nasibu Abdul, alijiunga na YouTube mwaka 2011 Juni 12 na amepata watazamaji wengi zaidi kutokana na kazi zake mbalimbali ambazo ameweza kuziweka. Hivyo Diamond Platnumz amekuwa msanii wa kwanza Sub-Saharan Africa kufikisha viewers bilioni 2. Wewe kama mshabiki wa Diamond, unafikiria vipi hili swala? Let me know on comment section, niambie kwamba umelipokea vipi hili swala la Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza kabisa Sub-Saharan Africa kufikisha viewers bilioni 2. Sio kitu kidogo, unajua ni kitu kikubwa sana kwa msanii wa Bongo kufikisha hao viewers. So big up kwa Diamond Platnumz, na let me know on comment kwamba wewe ni mshabiki wa Diamond au ni mshabiki wa muziki wa Bongo, uweze kuniambia una feel vipi hili swala. Kwa upande mwingine, mbele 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 zaidi kwa mshikaji wetu Kanye West bwana, ambaye amekuwa na vitu vingi sana, wenyewe anamuita Yeezy, ambaye kwa sasa anakabiliwa na mambo mengi sana, watu wengi wakiwa wanamkabili, wanamshutumu, ma endorsement yakiweza kuvunjika na vitu kama hivyo. Sasa mshikaji wetu ameripotiwa kuwa anadaiwa kodi ya miezi 2 kwenye jengo ambalo lipo ofisi ya kampuni ya Yeezy huko Los Angeles. Mmiliki wa jengo hilo ametoa madai hayo mahakamani. Anasema kwa mujibu wa The Blast, umetoa taraka za City Calbas ambaye ndio mmiliki wa jengo hilo la ofisi za Yeezy, ambapo inadaiwa kuwa Kanye West anadaiwa zaidi ya milioni 147. Of course Kanye West amekuwa na vitu vingi sana. Kwa msanii kama Kanye West ni sawa kudaiwa hela kama hapa. Of course ni kwa mujibu wa mmiliki wa jengo hilo ambaye ameweza kufunguka kwamba anamdai Kanye West zaidi ya milioni 147. Of course hizo zilikuwa ni headlines za Habari Kwanza, and of course mimi naitwa Buda Panther. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, natumia BudaPanther_TZ, tukaweza kupeana info zaidi. Mpaka wakati mwingine tena kwenye headlines za Habari Kwanza, I'm out here.